Mfalme, mara tena tuko mbele zako tukikuabudu Jehova, tukikuinua Mfalme, tukisema hakuna kama wewe. Asante ni kwa sababu ya uaminifu wako. Asante ni kwa sababu ya kutuleta umbali huu. Ni ombi la mioyo yetu Mfalme, utatufanya kama mapenzi yako. Ni kilio cha mioyo yetu ya kuwa utatufanya tufanane na wewe zaidi na zaidi kila siku. Asante ni kwa sababu wewe ni mwema na kusudi lako katika maisha yetu ni sisi tukutukuze na kukuabudu siku zote. Tusaidie Roho Mtakatifu kukuabudu kwa roho na kweli. Tusaidie kukufanana na kufanana na Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo. Tunaikabidhi mikononi mwako tukiomba Roho Mtakatifu utaendelea kututawala, utaendelea kutuelekeza, utaendelea kuonekana mahali hapa kwa sifa na utukufu wa jina lako. Asante ni kwa sababu wewe siku zote umebaki kuwa mwaminifu kwetu. Nchi yetu ya Kenya ni mikononi mwako Jehova, hatuiwezi kuisahau katika jina la Yesu Kristo. Tunaikabidhi mikononi mwako Mfalme, ya kuwa utatawala katika nchi ya Kenya. Wote ambao wanaathirika na mafuriko Jehova, tunaomba neema yako ikawatoshe, na zaidi ya yote tunaomba mvua ya kiasi katika jina la Yesu. Hata katika kaunti yetu Jehova, tunazidi kusema tunaomba mvua ya kiasi, mvua ya baraka katika jina la Yesu. Wote ambao ni wagonjwa ni mikononi mwako, kupitia kwa mapigo yako wanapokea uponyaji wao. Tunaweka mikono yetu pamoja, tunakupa utukufu Yesu, tunatangaza utukufu ni wako, hakuna aliye tayari kugusa utukufu wako. Wewe ni mwaminifu, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Pigia Yesu makofi mazuri asubuhi ya leo.
Baba, katika jina la Yesu tukushukuru, tunasema ni asante. Ni asante kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo umetupa Bwana kwa mbele zako na kuketi kusikiza neno lako Bwana kupitia mtumishi wako Bwana. Mtumie Jehova na neno lako likapata kufika juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Bariki wa mama, bariki wazee, bariki vijana, tabariki wageni wetu wote Bwana, kapata kuwabariki. Nena na sisi kupitia njia yako Bwana. Jehova, sema nasi Bwana, tuko tayari kukusikiza Mtakatifu. Mtumishi wako anapokuja mahali hapa Bwana, utuhudumie kulingana na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Piga makofi, shangilia, shangilia.
Asante sana. Tunaweza mpigia Bwana makofi.
Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote kwenye ibada yetu, na mjisikie kwamba mko mahali panapofaa. Ndugu zetu wa Kristo, marafiki tuliowalika, marafiki tunasema asanteni kwa kufika, na wenyeji pia tunasema asanteni kwa kufika. Tunasema kwamba Mungu awabariki. Asante kwa kikundi cha sifa na ibada, asante kwa kwaya, asante kwa watoto. Kwa pamoja tunaweza wapigia makofi. Yeah. Nitaomba kwa dakika chache tutaketi chini, labda praise and worship watabaki tu hapa, wao unajua wana nguvu. Halafu kama kutakuwa na kiti mbele yako unaweza kusongea, ili watakaokuja, ninaelewa kuna wengine wanakuja nyuma, watapata mahali pa kuketi. Wale tu marafiki wetu wanaweza keti hapo walipo wale, lakini wengine wale ambao ni wa nyumbani mwa Bwana, ukipata nafasi keti mbele. Sijui kama Madam Chief ameingia. So watakapoingia nitafahamishwa, na nikipata mtu amweleze tulimhitaji katikati yetu tutafurahi sana na itakuwa ni nzuri. Ya, kabla sijaleta mambo mengi, nataka niwapatie watumishi wenzangu ambao tuko nao kwa dakika tu moja wasalimu. Leo tumekawia kidogo kwa sababu si mnaelewa kile tunahitaji kufanya, na lazima tungekawia kidogo ili kwamba tuwasubiri, maana siku hiyo tulisema ni yao. Lakini niwalete wazee wetu wa kanisa wawasalimie. Sijui kuna kipaza sauti ambao pia wakiwasalimu leo kwa siku kama hii ni mzuri, maana kwa pamoja tunafanya huduma hii ili kuona kwamba tunafanikisha. Asante Elder Matete, karibu. Aliyesimama karibu na mimi ni ya wakuje tu pamoja. Tuna Elder Joseph Matete and then tuna Elder James Muigai Kariuki ambao tunahudumu pamoja na wao, na nyuma yangu tuna Mama Shamanzi pia akija ni mzuri. So nitangulia hapa wasalamie. Ya.
Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Wageni wetu atukuzwe Yesu. Kwa majina Fresh ya Mungu Wainaina na Kristo ni Bwana. Asanteni.
Karibu Elder Matete.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Nashukuru Mungu kwa neema ambayo amenijalia kufika ibada yetu ya siku ya leo. Najua kwamba Jumapili ambayo ilipita sikuwa pamoja nanyi pamoja na jamii zangu, lakini bado tunamtukuza Bwana tukiwa wazima na tumefika ili tumtukuze Bwana. Na wageni wetu wa siku ya leo nyuma, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sasa nyinyi ndio wageni wetu wa heshima siku ya leo, na tunawaheshimu na tunajua kwamba tutabarikiwa. Bwana wa amani akaweze kuwabariki.
Amen. Asante Elder Matete.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majina yangu ni James Muigai Kariuki, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na wakaribisheni nyote katika ibada hii yetu. Mbarikiwe sana.
Asante Elder Muigai, asante, karibu. Nimlete mke wangu pia, ni sehemu yetu pia, na tunashukuru kwa support yake anayotupa kuniombea na kutuombea, na pamoja na yeye kwa neema Mungu ametupa, tunakuwa wazazi wenu. Naamini kwamba tunaendelea kama tunavyowapenda nanyi mwatupenda, tuwashukuru. Nimpe muda pia awasalimu.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Wageni wetu, haleluya. Amen. Zote tumekaribishwa katika nyumba ya Mungu, ni kwa sababu ni nyumba ya furaha, ni nyumba ya kubarikiwa na ni nyumba ya kubadilishiwa hali zetu. So niseme asubuhi njema, nimeokoka, jina ni Lucy Mwirigi. Na kama kuna siku tangu mwaka huu umeanza mpaka pahali tumefika, kama kuna ibada itaguza moyo wangu na ibadilishe maisha yangu na nifurahi siku zote, ni ibada ya siku ya leo. Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba amkumbukaye mnyonge anamkopesha Mungu. So siku ya leo church, tunafaa tushukuru Mungu kwanza na baadaye tushukuru kuhani wetu kwa sababu huwa anasikiliza Mungu. Na kile alituambia tufanye si leo peke yake. Imagine kuna U-turn kwa maisha yako kuanzia leo. Na ni challenge tu mwenye hakushughulika na chochote.
Hawezi kosa tu 150 leo. Usikubali ikupite. Imagine ina impact kwa maisha yako na ya watoto wako. Na ni kwa sababu sitaki kusema mambo mengi zaidi. Niseme kila mtu ana sababu ya kufurahi dunia hii. Alizaliwa kama mimi, akazaliwa kama mtoto wako. Ana nafasi ya kufurahi. So ukipata nafasi ya kufanya mmoja tu afurahi na maisha yake tu ibadilike kidogo tu, imagine hautabaki sawa. Si Mungu awabariki. Tunawapenda sana na tuzidi kushirikiana. Yale mtumishi anatuelekeza tufanye kwa utukufu wa Mungu. Bwana awabariki.
Asante, tu appreciate hao viongozi wote kwa makofi. Ya, nimeshukuru tumeimba. Nimeona Baba Waweru ameimba na leo amepunguza kitu fulani kwenye maisha yake na ameongeza furaha. Tumpigie makofi. Nimeona leo mzee wetu wa kanisa pia ameimba kabisa, na hii pia imenibariki sana. Pia hiyo imeleta utukufu. Hiyo ndio furaha Mungu anapenda tuwe naye. Tumappreciate pia kwa makofi. Na hata wewe umemwimbia Mungu, jipigie makofi. Sometimes once in a while ni mzuri kuwa na siku ambayo unaweza kufurahi. Kama ulikuwa na jambo, kwa kucheza na kuimba, unajua kuna mambo Mungu anaachilia kwenye maisha yetu na anaachilia furaha. Si tunampa Mungu tu. Wale tumewalika wasimame, wageni wetu wa heshima ya leo, wasaidiwe wakiwa huku na wakiwa huku, wote wasimame. Tufanye hivi, wageni wetu tunawapenda, ninyi ni sehemu yetu na ni sehemu ya maisha na ni sehemu katika mji, the society, na tunawadhamini, tunawapenda. Tuwapigie hao wageni wetu makofi. Asante sana. Tunaweza keti. Na chachi, asante kwa kuhosti watu hawa. Naelewa si kwa bidii yangu mimi peke yangu, ni sisi zote kama church, kutoka uongozi huu, wazee wa kanisa, shemasi na viongozi mbalimbali, na kuna watu nilioaminia, sijawasimamisha wote, tuko idara nyingi, lakini kwa leo tu mniruhusu hawa wametuwakilisha, lakini natambua bidii yenu. Mimi sijapanga haya, lakini nimesaidiwa na nimeona kwamba imefanikiwa, na hii inafurahisha moyo wangu kwamba kuna watu wanaotegemewa. Hivyo ni kumaanisha Bwana ametubarikia. So vikundi vyote vilivyohusika kutoka kwa wazee wa kanisa, shemasi, vile vikundi ambavyo nilivyoaminia na kanisa kwa ujumla, chochote umetoa, Bwana wabariki. Madam Chief na hizo ngazi zingine. So Madam Chief, naona ni furaha yangu nikuite usalamie, na ukiwa na neno moja mbili bado umekaribishwa. Karibu sana. Njoo tu hapa madam. Madam, tumefanya mambo mengi na kwa msaada wake ametusaidia sana. Karibu sana Madam Chief.
Pastor Full Gospel, kuna mama pastor, viongozi, washirika wa Full Gospel na watoto wote ambao nimekuja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo nina furaha kuu, kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ametuleta. Amekuwa mwaminifu kwetu, ametupigania vita, ametuokoa na mitego ya uwindaji, ile ambayo tunajua na ile ambayo hatujui. Ninampenda Yesu. Mimi nimeokoka, ninashiriki na kanisa la Hosanna Church hapa Chwele under Bishop Wycliffe Wasike. Nimetoka kule. Pia nina furaha, mama pastor alikuwa amenialika mahali hapa jana akiwa na mama Praise. Ni marafiki wangu wa dhati wa karibu sana. Ninawapenda ni kwa sababu huwa tunashiriki neno la Mungu pamoja. Pia ninapoendelea pamoja na mimi, kuna village elder ambao nimetembea na wao. Niko na senior village elder ako mahali Misanamake. Pia niko na another village elder anaitwa Fred, anachunga Chwele C, mahali penye kuna watoto wengi. Pamoja na mimi pia kuna watoto ambao nimetembea na wao, nimekuja na wao. Watoto ambao nimekuja na wao, hebu muwe.
Sasa leo hii tunawahudumia hao ambao Yesu aliwahi wahudumia. So ujumbe wetu leo ni kuwahudumia wahitaji kama Yesu alivyowahudumia. Naomba nisome kwenye kitabu cha Mathayo 25. Kuna maneno machache yako pale, sura yake mstari wa 35, nitasoma mpaka 40. Mathayo 25, wacha nianze pale 35. Inasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanita, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulikuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi nikawavika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akawaambia. Tulikuwa tunasoma kwenye Mathayo ya 25, tukaanza pale 35, na tunaona maneno Bwana Yesu anayasema. Tena lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akawaambia, amina waambieni, kwa kadiri mlivyowatendea mojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walio mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele uliowekwa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au na kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atajibu akisema, amin, amin nawaambieni, kadiri msivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamukunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, mahali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Jina la Mungu litukuzwe. Hapo ndipo tumeyasoma maneno aliyoyafanya Bwana wetu Yesu Kristo, maana pia Yesu aliishi kama mwanadamu, na maandiko yasema
Alikuwa 100% Mungu na alikuwa 100% mwanadamu. Tunamuona Yesu wakati mwingine alihuzunika. Tunamuona Yesu nyakati zingine alisononeka, na wakati mwingine tunamuona akilia machozi. Maana pia alikuwa mwanadamu, alikuwa na umbo la mwanadamu na alichukua pia umbo la Mungu 100%. Kwa sababu hiyo pia Yesu aliwahi ishi ulimwengu kama tunavyoishi, na alitengamana na watu na aliishi na watu katika miji, na alizungumza na alitembea. Na anamiminiwa sifa nyingi Yesu kuwa mojawapo wa watu ambao waliwahi kuwa na waumini wengi sana duniani, zaidi ya bilioni kadhaa, na aliwavutia Yesu. Yesu aliwavutia kwa matendo yake mengi aliyoyafanya. Maandiko hapa imesema katika fundisho, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Haya ni maneno yaliyosemwa na Yesu Kristo, ni maneno yanayotoka katika kinywa cha Yesu. Anasema, jameni, wakati mmoja nalikuwa na njaa, na wakati mwingine mkaniletea chakula, nalikuwa na kiu nyakati zingine, nanyi mkaninywesha, nalikuwa mgeni na ninyi mkanikaribisha. Waliomsikiliza wakasema, na pia akasema, wakati mwingine pia nalikuwa uchi, wakati mwingine nalikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa kifungoni mkanijia. Tumeona pale Yesu amesema kuna wakati ambapo nilikuwa na njaa, ninyi mkaniletea chakula, nilikuwa na kiu, ninyi mkaninywesha, nalikuwa pia mgeni na ninyi mkanikaribisha. 36 anaendelea kusema Yesu, pia kuna wakati ambapo nilikuwa uchi, mkanivika nguo, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Yesu anaendelea kufundisha, nawaambia, kuna wakati ambapo nilikuwa sina nguo, nilikuwa uchi, lakini mlinivika. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama. Na hata kuna wakati ambapo nilikuwa katika kifungo, nilikuwa gerezani, lakini pia mlikuja kuniangalia. Watu waliomsikiliza wakastajabia maneno ya Yesu, wakaanza kuulizana, Mwokozi Yesu, ni wakati upi ulikuwa na njaa tukakuletea chakula? Ni wakati upi ulikuwa na kiu sisi tukakunywesha? Ni wakati upi Mwokozi Yesu wewe ulikuja kwetu kama mgeni, sisi tukakukaribisha? Umesema ya kwamba ulikuwa uchi, ulikuwa hauna mavazi, sisi tukaja tukakuvika mavazi. Umesema ulikuwa mgonjwa, tukakujia kukutazama wakati ambapo ulikuwa mgonjwa. Na pia umesema uliwahi kuwa kifungoni, tukaja kukutazama. Wakamuuliza Yesu mambo hayo. Wenye haki wakajibu wakasema, Bwana, ni lini tulikuwa na njaa? Ni lini tulikuwa na hali hiyo tukafanya mambo hayo? Tena ni wakati gani ulikuwa mgeni tukaja tukakukaribisha, ukawa uchi tukakuvika nguo? Ulikuwa mgonjwa, ulikuwa kifungoni, ni wakati gani tulikutendea wema huo? Kisha akawaambia katika sura ya 41, kisha akawaambia na wale waliokuwa mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Yesu akawageukia waliokuwa mkono wake wa kushoto na wa kuume, akawaeleza akawaambia, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, muende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Yesu anawaambia walio mkono wake wa kuume na wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, muende katika moto wa milele uliotayarishiwa, uliowekewa Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe. Yesu anawaambia watu hawa, ondokeni kwangu ninyi mlio mkono wangu wa kuume na wa kushoto, ninyi mlio laaniwa, mwende katika moto uliowekwa tayari kwa sababu ya Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, wala msinipe chakula, nalikuwa na kiu, na msininyweshe. Yesu anawaambia, ninyi mumelaaniwa, endeni katika moto uliowekewa Ibilisi na malaika zake. Kwa maana kuna wakati nilikuwa na njaa, lakini hamkunipa chakula. Nalikuwa na kiu, lakini hamkuninywesha. Nilikuwa mgeni, hamkunikaribisha. Nilikuwa niko uchi, lakini hamkunivika nguo. Nilikuwa mgonjwa, hamkuja kunitazama, hamkunijia. Na pia nilikuwa nimefungwa, hamkuja kunitazama. Ndipo hao watamjibu wakasema, Bwana, ni wakati gani tulikuona wewe una njaa, wewe una kiu, ama wewe ni mgeni, ama uko uchi, ama wewe ni mgonjwa, ama ulikuwa kifungoni tusije kukuhudumia? Hiyo ni katika aya ya 44. Watu wakamwambia Yesu, wewe unatulaumu bure. Bwana, tulikuona wewe una njaa lini tukakunyima chakula? Ulikuwa na kiu lini tukakunyima maji ya kunywa? Ulikuja kama mgeni lini tukakosa kukukaribisha? Ulikuwa uchi siku ipi tukakosa kukuvika nguo? Wakati gani ulikuwa kifungoni? Ulikuwa gerezani tukakosa kuja kukuhudumia? Naye akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, kadiri msivyowatendea mmojawapo hao walio wadogo, hamkunitendea. Yesu anawajibu anawaambia, amin amin nawaambieni, kadiri msivyo watendea mmojawapo wa hao wadogo, hamkunitendea mimi. Hawa watu waliomsikiliza Yesu walidhani kwamba Yesu alikuja mzima mzima, akiwa uchi hawakumvika nguo. Alikuja akiwa mgeni wakamkataza. Alikuwa kifungoni hawakumtazama. Alikuwa na kiu hawakumpa chakula ama maji ya kunywa. Lakini Yesu anawaambia, amini amini, kadiri msivyowatendea hao wadogo wangu, hamkunitendea mimi. Kadiri msivyowatendea mojawapo Kwa hao walio wadogo hamkunitendea mimi. Kadiri hamkuwatendea hao walio na mahitaji miongoni mwenu, kadiri hamkuwafanyia mema hao ambao ni wahitaji katika miji yenu, katika society mnayokaa, hamkunitendea mimi. Kadiri haukumkaribisha huyo mtu ambaye alikuwa mhitaji alipofika kwako, samahani, alipofika kwako haukumtendea, haukufanyia mema huyo ambaye alikuwa mgonjwa kitandani, haukuenda kumtazama. Huyo ambaye alikuwa kwenye kifungo, haukuenda kumjulia hali. Huyo ambaye alikuwa na madhaifu, haukwenda kumtazama. Huyo aliyelala hoi akahisi baridi, ulikuwa na blanketi haukumpatia. Yesu akasema, kadiri msivyowatendea hawa wadogo wangu, hamkunitendea mimi. Nao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Yesu anamaliza somo hili kwa kusema, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele. Hao ambao hawakuwatendea watu mema, Yesu akawaambia wanakwenda zao katika adhabu ya milele. Ndugu zangu wa Kristo, hapa ndipo kuna hofu yangu. Kuokoka tu si kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuokoka tu si kuimba na kuabudu, sio kunena kwa ndimi. Kumbe unaweza fanya hayo yote, lakini ukasahau na jambo moja, kuwatendea na hao wadogo wangu, kuwatendea na hao watu ambao ni wahitaji. Maandiko yanasema Yesu akawaambia wamewekewa adhabu ya milele. Ndugu zangu wa Kristo, tusipowatendea na watu mema, yawezekana tutafika ndio mbinguni, lakini tunaweza pewa kanidhamu kadogo, Madam Chief. Yesu anahitaji tuwatendee mema hao ambao ni wadogo wetu, hao wasiojiweza katika society yetu, hao wasiojiweza wanaoingia, wanaokaa miongoni mwetu. Na nimewaambieni huduma hii ni huduma kwa Yesu. Serving humanity is a service to God. Tunapotumikia wanadamu wanaohitaji kutumikiwa, ni huduma kwa Mwenyezi Mungu, ni utukufu kwa Mungu wetu. Unapomwona mtu aliye mnyonge ukamsaidie, umefanya jambo ambalo ni la maana sana. Unaposoma katika Luka 10:25 songa mbele, tunampata. Niangalie kidogo Luka 10:25 inasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akasema, Mwalimu, nifanye nini niurithi uzima wa milele? Akawaambia, imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Hawa ni watu walimuuliza Yesu, na alikuwa ni mwanasheria, alikuwa ni mtu msomi, alikuwa ni mtu alikuwa na shahada ya wanasheria, alikuwa ameshamiri katika sheria. Anamwambia mwalimu, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Naye wasomaje katika Torati? Akajibu akamwambia yule mwanasheria akamwambia Yesu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe unavyojipenda. Kumaanisha unapofanya hayo pia waweza kurithi uzima. Yamkini yawezekana kuwa, maana hayo ni maneno ya Yesu. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivyo na wewe utaishi. Yesu akamwambia mwanasheria, umejibu vyema, fanya hivyo na wewe utaishi. Kwa hivyo ukimpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako, na umpende jirani yako huyu ambaye tumezungumza katika Mathayo, na kwa nafsi yako utaishi. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kuishi pia ni kufanya mema kwa wengine. Si kuokoka tu inaweza fanya mtu aishi. Si kuokoka tu inaweza fanya mtu akaongezewe maisha ya kuishi, lakini pia kwa kutenda mema Bwana anatuongezea maisha ya kuishi. Kwa kuwafanyia watu mema tunaweza kuongezewa na maisha. Akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko. Akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu na kufa. Yesu anarudia yale maneno na alikuwa uchi, ambao sitaki kurudia maana tuliyasoma, lakini wanapozungumza na mwanasheria anamwambia fanya vyema utaishi. Baadaye anamwambia mtu mmoja alikuwa anatoka Yerusalemu, alikuwa anakwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu na kufa. Yesu anamwambia huyu mwanasheria, mtu mmoja alikuwa anatoka Yerusalemu, alikuwa akienda Yeriko, akapatana na mikora njiani, wakampiga, wakamjeruhi, wakamwacha karibu na kufa. Na kwa nasibu, yani kwa bahati nzuri, na kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomuona alipita kando. Yesu anasema yule mtu aliangukia mikononi mwa wanyang'anyi, wakampiga, wakamjeruhi, wakamwacha karibu na kufa. Yesu akasema, na kwa nasibu kuhani mmoja akapita pale, akamwona mtu ambaye amepigwa, akamtazama, lakini akapita kando akaenda. Huyu kuhani hakumhudumia huyu mtu, lakini maandiko yasema alipita. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando. Kuhani akapita na pia Mlawi. Wakamwona na wakapita, wakamwacha katika jeraha zake. 33. Lakini Msamaria mmoja Katika kusafiri kwake alifika hapo, alipomuona alimhurumia. Lakini Msamaria mmoja alipokuwa akienda katika pitapita zake, akamwona mtu ambaye amepigwa, mtu ambaye amejeruhiwa, amenyang'anywa mali yake. Na usisahau kuhani alipita akamwacha, Mlawi akapita akamwacha. Msamaria mwema alipomuona akamhurumia, akamwosha, akamtengeneza, akamweka kwenye punda wake, akampeleka katika nyumba ya wageni, akalipa bili zake, na akasema atakacho gharimu zaidi, nitakapokuwa nimerudi nitakuja kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana inuliwe. Pigia Bwana wetu Yesu makofi. Akamhurumia, akamwosha, akamweka kwenye punda wake, akampeleka katika nyumba ya wageni, mkahawa mzuri, mahala pazuri, akamlipia chakula, akalipa pisi zake zote, na akaacha dinari mbili, akasema hizi nimelipa, lakini kama huyu mtu itagharimu zaidi, msimfukuze, nitakapokuwa nimerudi nitamhudumia. Samaria alitenda matendo mema. Tuko hapa leo kuwahurumia hao walio wanyonge, walio wadhaifu. Sikupenda kweli kwa hivyo. Tulivyoelezwa ni kwamba amezaliwa kama yeyote, lakini hali na maisha imempata alipo. Ingia kwa kiatu cha Msamaria mwema. Tusimwangalie tu Mlawi na kuhani waliopita, lakini unaweza ukamhurumia mtu, ukampatia chakula, ukampa vazi, ukamwosha, akastarehe, akaishi maisha kama ya wale wengine, angalau hata kama ni kwa dakika 5 peke yake, umeongeza kitu katika maisha. Kanisa, Bwana asifiwe. Na kwenda kumaliza, lakini kuna maneno yanaposema yalinukuliwa mbele yangu katika Mithali sura ya 17 mlango wa sura ya 17 mlango wa 10, sura ya 19 mlango wake wa 17, 19 Mithali mstari wa 17 inasema hivi: amhurumiaye maskini anamkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo jema. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo jema. Tungali kwenye huduma ya kuwahudumia hao ambao pia Yesu aliwahudumia. Mithali inatuambia katika Mithali 19 aya 17, yeye anayemhurumia maskini anamkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo njema. Anayemhurumia mtu mnyonge, anayemhurumia mtu aliye mdhaifu, akamvisha, akampa chakula, akamkaribisha, anamkopesha Bwana. Haleluya. Ndugu zangu, hakuna Yesu atakuja mzima mzima umuone ndio huyu Yesu. Lakini mtu aliyekutembelea siku moja ukamfukuza. Nataka turudishe kanda zetu nyuma. Hebu angalia katika maisha yako ile umeishi duniani, ni nani uliwahi fukuza kwa mlango wako siku moja? Alikuja na nguo kukuu na vitambara, labda miguu yake ilikuwa imekaa vile ilikuwa imekaa, labda alikuwa ni mtu mchafu sana, Hata nywele zake hajachana, labda zilijawa na wadudu fulani, Labda alikuwa katika mazingira mabovu. Mtu alipobisha mlango kwako, ulipofunguka mwana ndiyo kama ndoko ndoko nenda. Yawezekana ni Yesu alikuwa amekuja siku hiyo. Na labda mtu huyo hakutaka kitu chochote, alihitaji tu maji ya kunywa. Alihitaji maji ya kunywa. Ukamwona mtu kama huyo siku moja, fungulia mlango akiitisha maji, mpatie maji, na baadaye pia mpatie maziwa, na kama kuna chakula ulikuwa nacho pia mpatie, aende zake. Umeguza maisha ya mtu huyo na umeguza maisha ya Mungu na utaishi. Tulisoma pale Yesu akasema umefanya vema na wewe utaishi. Hakuna Yesu atakuja tu na miguu muone, lakini hao walio katika maisha yetu, hao wasiojiweza miongoni mwetu, hao waliolemewa, hao walio na madhaifu, Biblia imesema amkumbukae maskini anamkopesha Bwana, na yeye atamlipa kwa tendo njema. Anayemwonea huruma huyo anahitaji kuhurumiwa, anamkopesha Bwana. Leo tumefika kama jamii ya Full Gospel Churches of Kenya Chwele, kwa neema tuliyopewa na Mungu na uongozi wetu na dini yetu ambayo haijatukataza kufanya matendo kama haya, tunaweza kuappreciate kwa makofi uongozi wa kanisa letu. Tunaweza appreciate tena uongozi wa kanisa letu kutoka ngazi ya chini, LCA, wilaya mpaka kitaifa. Mambo kama haya ni mazuri tunapofanya na wameturuhusu kufanya. Situwapigie hao makofi viongozi wetu. Wanatupatia muda wa kuwatendea mema wasiojiweza ili tubarikiwe kama mtu binafsi na kama kanisa la Kristo pia. Amsaidiaye maskini huyo asiyejiweza, kama tulivyoambiwa na mhubiri pia wa Jumapili, habari ya mtu aliyekuwa kipofu. Tunaona vile mhubiri wa pili alivyotueleza Jumapili ya kwamba si kwa kupenda kwake na sitaki kujua, lakini akatendewa mema na Yesu. Ndugu zangu wa Kristo, tuyatende mema, maana anayemhurumia maskini anamkopesha Mungu. Tuko hapa tumkopeshe Mungu na Mungu atatulipa. Na wakati Biblia inasema Mungu atatulipa, ndugu zangu, Mungu atatulipa. Anaposema atakutendea mema, atakutendea mema. Nataka nifikirie kwenye maisha yetu kwa matendo haya Bwana anatupatia maisha, kwa matendo haya Bwana anatupatia neema, kwa matendo haya Bwana atatulipa katika jina la Yesu. Amsaidiaye maskini yeye anamkopesha Jehova, anamkopesha Mungu na Bwana atamlipa. Mwisho kabisa, Zaburi 41 verse 1, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Atamlinda na kumhifadhi hai, atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali watakaomtakia adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, na katika ugonjwa wake utamtandikia. Zaburi 41, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu yake. Amkumbukaye mnyonge, Mithali imetuambia amhurumiaye maskini anamkopesha Bwana, naye atamtenda tendo jema. Zaburi inasema naye amkumbukaye mtu mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Ndugu zangu, kila mtu ana siku ya taabu yake chini ya jua. Kila mmoja wetu anayo siku ya matatizo yake, anayo siku ya taabu zake chini ya jua. Lakini Bwana anakumbuka wema uliofanya, kama unaokwenda kufanya leo. Amkumbukaye mnyonge, Bwana atamkumbuka siku ya taabu yake, naye atamuokoa.
Siku ya taabu yako Bwana atakuokoa. Siku ya mashida zangu Bwana ataniokoa. Siku ya matatizo yangu Bwana ataniokoa, maana kuna wakati nilimsaidia mtu mnyonge. So tunapofanya wema huu, elewa pia ni akiba ya siku ya taabu yangu, maana Bwana ataniokoa. Bwana asifiwe. Siku hiyo atakapokuwa katika taabu, Bwana atakumbuka haya matendo. Amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Atamlinda na kumhifadhi katika siku ya taabu zangu na katika siku ya taabu zetu. Bwana atatuhifadhi hai, atatufanikisha katika nchi, asitutie katika hali wanaotutakia adui zetu. Unaona ya kwamba tutafanikiwa katika hii, tutafanikiwa katika nchi. Okay, tunataka kufanikiwa katika nchi. Tuguze maisha ya wengine, tuguze maisha ya wanyonge. Tunahitaji kuokolewa siku ya taabu yetu. Kumbuke mnyonge, naye Bwana atakuokoa siku ya taabu yako, na atafanya ufanikiwe katika nchi, na atakutandikia na hatafanya uingie katika hali ambayo maadui wako watakaokutakia. Lakini maandiko yasema atakutandikia ulipo mgonjwa. Bwana atakutegemeza ukiwa pia mgonjwa, ukiwa kitandani katika ugonjwa wako, amekutandikia, yani amekuandalia. Bwana asifiwe. Yaani hata wakati utakapokuwa mgonjwa, Bwana atakutazama, maana kuna wakati mmoja ulimtazama mtu ambaye ni mdhaifu na mnyonge, kwa sababu kuna wakati ulimuona mtu ambaye ana mahitaji ukamsaidia. Kama tulivyosema, nalikuwa na njaa, nalikuwa na kiu, nalikuwa uchi, nalikuwa siwezi, lakini mkanitendea mema. Kadiri mlivyowatendea hawa wadogo wangu, mmenitendea na mimi. Leo kadiri tunawatendea hawa ambao ni wahitaji, tunamtendea Bwana. Na tumeona wale ambao hawakuwatendea watu mema, walio mkono wa kuume na wa kushoto, Yesu akawaambia, ondokeni kwangu, nendeni katika moto uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Lakini hao wenye haki walionitendea mema wakaongozwa katika haki siku zote milele. Na hao hawakuwa wenye haki, maandiko imesema waliwekewa moto tayari kama malaika za shetani na yeye mwenyewe. Lakini sisi tunapotenda mema, maandiko imesema kadiri mnavyowatendea hawa mema, mnanitendea mimi. Tunapowatendea hawa, tunamtendea Yesu. Ndio maana tumefika hapa, tumtendee, naye Bwana atatubariki, atatuokoa katika siku ya taabu zetu. Jina la Mungu litukuzwe. Jina la Yesu liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwatendee mema na Bwana atatubariki. Nasikia nikome hapo ya kwamba Bwana anapofanya hayo tujifunze, ama tumejifunza nini? Ni bora kuwatazama walio vifungoni, walio uchi, walio na hali dhaifu dhaifu. Tuwakopeshe, tumkopeshe Mungu kwa kuwatazama hao wasiojiweza katika maisha yetu, ili Bwana tukumbuke katika siku ya taabu yetu. Tukifanya hivyo church, Bwana anatubariki na Bwana anatuinua. Naomba tu mshukuru Mungu ambalo umeleta kwetu kwa upana ya kwamba tuwatendee hao ambao ni wahitaji katika maisha, maana ni mmoja wapo wa huduma Yesu aliyofanya tuyafanye. Na kanisa lako, jamii ya Full Gospel Churches of Kenya hapa mjini Chwele, Bwana, kwa neema hii umetusaidia ili kwamba tusimame na watu tukopeshe, na umesema utatulipa tutakapohitaji, na pia katika siku ya taabu yetu utatukumbuka. Hao wageni wetu waliotutembelea leo, ninaomba utayabadilisha maisha yao, ninaomba utainua kiwango cha maisha yao, na kwa neema yako utawasaidia, na kwa neema yako utawahifadhi. Miongoni mwao kuna watu mashuhuri, Miongoni mwao kuna kanisa lako, miongoni mwao kuna watumishi, miongoni mwao kuna watumishi wa umma katika Jamhuri ya Kenya. Miongoni mwao kuna watu wa tabaka mbalimbali, kuna wazee wa kanisa pale ndani, kuna watu muhimu, kuna wadada watakaokuwa wakikutukuza wakikusifu. Bwana wa majeshi, wabadilishie hali katika jina la Yesu. Asante kwa kanisa lako limetoa vitu vichache kwa uwezo uliowajalia. Ninalibariki kanisa kutoka kwa viongozi, kutoka kwa wazee wa kanisa, ofisi ya shemasi na ofisi ya wazee wa kanisa, pamoja na ushirikiano wa mchungaji na viongozi mbalimbali na kanisa kwa ujumla, wametoa vichache kuwabariki watu hawa. Bwana, usilipite kanisa lako unapozuru na wengine, hata nao wabariki. Tunapoingia katika mwaka mpya kwa matendo haya mema, kanisa lako na jamii ya Full Gospel Churches of Kenya itabarikiwa na jina lako litatukuzwa. Twakupa sifa na heshima kwa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Asanteni sana.
Thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
Tulisema unisikize, ninataka kuongea na hii side, sawa? Kwa hivyo ninataka tuelewane na tusikizane. Tulisema leo tumewaita wale ambao tulikuwa nao wa kwanza kama huyu, si tulikuwa na wewe? Tukasema hatujui sizes zenyu za viatu na hatujui sizes zenyu za nguo, si ni lazima kwanza tungewaita tuwaone, si ndio? Kwa hivyo na tukawaita mkiwa wengi, si wengine walikataa kukuja wakasema kuna magava na nyinyi mkakuja, si ndio? Sasa ndio next time wale wenye walikataa kukuja hatuna deni nao, lakini nyinyi tuna deni na nyinyi, si ndio? Kwa hivyo ninataka kila mtu atanipea jina lako. Iko shida ukinipea jina na size ya kiatu yako.
Tunapaswa kuwasaidia hata ukiwa na kidogo, tuwasaidie, tuwasaidie, tumfuate Yesu,
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, au pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali.
tuwasaidie, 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 tutabarikiwa, tutabarikiwa.
Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi.
Hakuna anayechagua kuwa yatima ama mjane, yote ni mapenzi yake Mungu. Tuwahurumie wazazi wa kambo, mnawatesa watoto mayatima kama wanyama, hao pia ni wanadamu kama watoto wenu, muwahurumie. Mungu anakuona unavyowatesa mayatima. Unachopaswa kufanya ni kuwasaidia wasiojiweza, tuwasaidie,
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, au pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi.
Mkumbuke yule mtu alienda kwake Yesu, kamuuliza nifanye nini nipate uzima wa milele. Yesu kamwambia shika amri zangu, akasema zote nimeshika.
Basi nenda uza vyote ulivyo navyo, uwape masikini, kwani hilo ndilo la muhimu kushinda vyote, kisha unifuate.
Tazama vile wanateseka, tuwahurumie wenzangu. Ni vigumu kuwa yatima na tena hujiwezi, tuwasaidie, tuwasaidie,
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi. Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu. Hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi.
E Mwenyezi Mungu, tazama watu wako wanavyoteseka, shuka uwasaidie, msaada watoka kwako tu. Tunainua macho yetu juu, msaada wetu watoka wapi Bwana? Shuka uwasaidie, uwasaidie. Mungu nakuomba, tuwasaidie, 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 tuwasaidie.
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu. Hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa.
E Mungu wangu, tutabarikiwa,
Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi.
tutabarikiwa. Yatima na wajane tunapaswa kuwasaidia, hata ukiwa na kidogo tuwasaidie, tuwasaidie.
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu.
Fuata Yesu,
Hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali.
tuwasaidie, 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 tutabarikiwa, tutabarikiwa.
Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi.
Hakuna anayechagua kuwa yatima ama mjane, yote ni mapenzi yake Mungu. Tuwahurumie wazazi wa kambo, mnawatesa watoto mayatima kama wanyama, hao pia ni wanadamu kama watoto wenu, muwahurumie. Mungu anakuona unavyowatesa mayatima. Unachopaswa kufanya ni kuwasaidia wasiojiweza, tuwasaidie.
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu. Hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi.
Mkumbuke yule mtu alienda kwake Yesu, kamuuliza nifanye nini nipate uzima wa milele. Yesu kamwambia shika amri zangu, akasema zote nimeshika.
Basi nenda uza vyote ulivyo navyo, uwape masikini, kwani hilo ndilo la muhimu kushinda vyote, kisha unifuate.
Tazama vile wanateseka, tuwahurumie wenzangu. Ni vigumu kuwa yatima na tena hujiwezi, tuwasaidie, tuwasaidie,
Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu.
fuate Yesu,
Hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali.
tuwasaidie, tuwasaidie,
Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi.
tutabarikiwa, tutabarikiwa.
Tuwasaidie wasiojiweza,
Wanavyoteseka, shuka uwasaidie, msaada watoka kwako tu. Tunainua macho yetu juu, msaada wetu watoka wapi Bwana? Shuka uwasaidie, uwasaidie. Mungu nakuomba, tuwasaidie,
Tuwasaidie wasiojiweza,